Watu kwa wanashangaa. Ila sio Diamond huyo mnamjua. Ni yule wa 2010. Huyu wa sasa hivi kajipata. Najua wabongo tunajazana. Kuna watu wananiambia wewe unafanana na Diamond, kwa hiyo ishi kibrand. Usitembee mchana. Kwa hiyo natoka asubuhi nachukua miogo yangu ndani. Na vizia hamna jirani anayeniona, naenda toilet kwa siri. Lakini unajua unatakiwa uende na hayo mambo kibrandi huku mfukoni na hapo panaongea. Kwa hiyo ilifika kama muda fulani kama kuna sauti inaniambia toka magetoni. Utakufa mjinga wewe. Unajua kufanana na mtu kuna vitu inabidi hata uvi pretend, yani uvifanye. Umuige angalau baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata. Mimi kwenye hela sitoboi. Kwa sababu hapa mimi nina laki. Laki moja. Naona mnaguna, mtu akiwa na laki mnahisi hana hela. Ila mimi nina laki, afu ndani nina unga kiroba cha unga. Nimelipa kodi ya miezi 6. Gesi nimejaza haina siku nyingi. Babangu kapewa kiinua mgongo, utaniambia nini? Nina laki, nina demu anaitwa Hadija, nikimtumia 5,000 anishukuri kule. Anakuja jioni. Nakwambia kwa hichi ulichonipa Mungu atakulipa. 5,000. Yaani mimi nikiwa na laki natoa posa hata nyumba 10. Alafu nawaacha wenyewe wajipangie lini watanijibu. Nakaa mbali. Na laki naamka saa 6 supu iko mlangoni. Na anayeleta sitaki nimuone, sukuma na mguu. Hiyo ni laki. Kwenye swala hilo kidogo sisumbui sana, ila kwenye swala la mahusiano alipo Diamond sasa hivi mimi napamudu. Buza ndo vitu vyetu hivyo. Yaani mahusiano alionao Diamond sasa hivi ndo vitu vyangu, hanisumbui. Naweza kuafford. Guys, kwenye maisha hakuna kitu kigumu kama hapa da unakaa Kinondoni studio afu huna nyimbo hata moja. Na sio nyimbo tu, hata umeshindwa kumwimbia mama yako. Mtu anatoka Mbagala anakuja kuimba hapo nje kwenu. Unajua inauma. Kanionaje mimi? Kinondoni studio. Alafu hakuna kitu kinakera kama unakuta una survive Kariakoo, una majina watu wanakuita The Don. Mnyama fulani. Yaani una majina yako ukipita Kariakoo wanakuita. Alafu unaenda unakabwa Chanika. Unajua unaweza ukakataa, sio mimi. Umepiga kelele kabisa watu wanakuja unawavuka, sio mimi wewe, mimi mnanionaje? Unasubiria kibaki mmoja unayemmudu. Ujue siku zote hata ukiwa unaulizia njia unaangalia unayemmudu. Ili hata kama akizungua sema wewe unaruka naye. Sasa unamfuata mwambia vipi? Hebu hakikisha hapo inaita. Inaita nini? Wewe umetoka Kariakoo. Guys, njaa mbaya. Hivi ushai kupigwa na njaa mpaka mtu anakusalimia, anakuambia mambo na wewe unamjibu mambo. Alafu unakuwa mkali kabisa. Nimesema poa. Mimi mbona nimesikia mambo? Yaani unapigwa na njaa mpaka uelewi. Ndio maana hata shuleni unakuta kipindi cha mtihani panapigwa. Wewe ulijua kwa nini? Unajua mnaweza mkao hamuelewi. 1 jumlisha 1 unaandika 4 na unakuwa mkali. Wamenikosesha 4. Njaa mbaya. Alafu mtu unapigwa na njaa mpaka unakumbuka matukio ya harusi ulizohudhuria zamani. Haukumbuki harusi, unakumbuka aina ya vyakula ulivyovivuka. Kwamba mimi kusema sili kabichi. Ilikuwa ni akili yangu ile. Nikapita soda nikasema nimeshiba soda. Unapigwa na, ujue kwenye maisha mtu akipigwa na njaa huwa na hata kijiweni anaweka story ambazo za kujifariji. Nyie mnaweza mkawa mnaongelea mpira ila yeye akawa yuko busy. Anamwambia hivi, mwanangu chapati 3 na maharage umalizi. Na soda ya Pepsi, yani anajazia kujifariji. Unapiga na njaa mpaka unapapita kwenu. Kwenu kuna geti jeusi tu mtaa mzima, lakini unapita. Umesahau. Pigeni makofi kama umeshiba.
Kuna mtu hajui hata hapa akitoka anarudije, na anacheka. Ndiye anacheka mpaka anatamani anipe hela. Unipe nini? Ah, Manara. Asante baba. Asante sana. Ongeza. Mchezo njaa mbaya. Guys, njaa mbaya. Ushai kupigwa na njaa? Guys, mimi ni mbaya. Usione nimebaa, hela ni kitu kigumu, yani mpaka kushika hela unapotea. Mimi ni mbaya ila sipendi dharau. Napenda piskali. Unatoka na demu kiasi ambacho ukija kuachana naye yeye ndiye anajuta kwamba hichi kituko nilitoa wapi. Unamwacha ajute, unamwambia ukitaka mimi nipo na hapa ipo. Sisi ndo ma ex, ex umefeli la 7, ex unakojoa kitandani uelewi. Ex hujui hapo ukitoka unaendaje nyumbani. Huyo ndo ex. Hujala mchana. Mtu anakuambia eti ex wangu ni balozi wa Sweden. Una akili? Hivi huyo mtu unamshauri nini? Anamwacha balozi. Ex kama mimi hata ukiwahadisia mashoga zako anakuambia Hadija ungekufa. Kitu cha ajabu. Ex hana mbele wala nyuma. Ndio ma ex. Unajua sisi wanaume tunapokaa muda mrefu tunakuwa na mawenge fulani. Unaweza ukavusha demu, kifika geti ukimaliza ndo akili inarudi. Hichi kituko nilitoa wapi? Unatamani umwambie vipi hujabeba mtandio? Kitu cha unamkumbusha hivi stand ujue. Yaani unaanza kumuomba 5,000 mbili, ulipanga umpe 10,000, unataka change. Hivi ushawahi kufanya mapenzi na mwanamke alafu kwenye ile raundi ya kwanza mkawa kama kila mmoja anajiuliza kwamba hivi huyu ndiye aliniambia TRA? Na mwanamke naye na mwanaume naye anasema ndio ulisema nisikupigie simu usiku. Kwa kipi? Ile raundi ya kwanza ni ya kujadiliana who is better. Ikifika raundi ya tatu mnawaza sasa vitakuja. Tupigie makofi mapenzi. Ni vitu vizuri. Unajua ni vitu ambavyo hata tukiwa nyumbani ilikuwa hatufundishi. Unajua wazazi wetu mpaka leo wanahisi hatujui kwamba wanafanyaga. Kumbe tulikuwa tunaona tunavunga. Mzee jana kachemka, unatulia. Halo halo. Unapanda gari unakuja da mzee anajua hujui chochote. Kumbe unajua kuna muda mzee anafeli, anapigana. Alafu ukitaka kujua kwamba mzee jana alifeli, akiamka lazima aulize madaftari. Yaani lazima akimbilie kwenye elimu, anaona huku pamemshinda.